Tabasamu na cheko kubwa kabisa la Bi Zuhura Yunus linaonekana akiwa anakaribishwa rasmi kufanya kazi Ikulu kama mkurugenzi mpya wa mawasiliano wa Rais Ikulu. Mtazamaji lakini pia msikilizaji wa Limo Media, leo nimekusogezea hii ya makaribisho ya Bi Zuhura Yunus akikaribishwa na Mheshimiwa Waziri Mkuu lakini pia Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan baada ya kuteuliwa kama mkurugenzi mpya wa mawasiliano wa Rais Ikulu. Lakini kabla sijakupa ushuhudie hili, ni wakumbushe wale ambao bado hawajajiunga nasi wajiunge nasi sasa kwa kusubscribe ili wasio wanapitwa na habari zetu. Jiunge nasi sasa kwa kusubscribe kwa kubonyeza maneno mekundu yaliyopo chini ya video hii yaliyoandikwa subscribe, kisha itakuja alama kengele, ibonyeze pia. Mtazamaji, shuhudia hapa alikuwa mtangazaji wa idhaa ya Kiswahili BBC London, Zuhura Yunus, ambaye aliteuliwa hivi karibuni na Rais Samia Suluhu Hassan kwa mkurugenzi wa mawasiliano wa Rais Ikulu, akikaribishwa Ikulu kufanya kazi. Shuhudia akitoa cheko lakini pia tabasamu zito. Kisha uniachie komenti yako hapa chini na uniambie chochote kuhusiana na tukio hili hapa. Nikukumbushe tu kwamba Bi Zuhura Yunus alikiri kwamba hakuwahi kufikiria kama angewahi kufanya kazi Ikulu au kufanya kazi taasisi yoyote kubwa ya kiserikali au eneo lolote la serikali. Hebu tutazame na tumsikilize hapa Waziri Mkuu akimkaribisha Bi Zuhura Yunus.
Mheshimiwa Rais, najua tuko hapa kwa ajili ya kiapo cha Mheshimiwa Waziri wa Ardhi, lakini pia naomba nitumie nafasi pia kumpongeza sana mkurugenzi wa habari na mawasiliano. Hatujui taratibu zake, lakini ameshaanza kazi. Dada Yunus, karibu sana.
Shukrani sana, shukrani sana mheshimiwa.
Wewe ni mkurugenzi wa habari Ikulu. Sisi ndani ya serikali tutafanya kazi na wewe kwa karibu sana.
Nashukuru.
Tumekuwa tukikuona kwa mbali. Leo Mheshimiwa Rais ameona akulete nyumbani. Tunaamini yale uliyoyapata kule, uzoefu wako na namna ambavyo uliwezesha chombo kile kufahamika duniani, sasa umekuja nyumbani.
Nashukuru. Nashukuru sana.
Najua unajua. Yale yote ulikuwa unayauliza sasa ni wewe mwenyewe mtekelezaji. Ndani ya serikali na watendaji wenzangu ndani ya serikali, nataka tukuahidi kwa ushirikiano wa dhati katika kuifanya serikali yetu iweze kufahamika ndani na nje ya nchi, lakini pia katika kupashana habari ndani ya serikali. Karibu sana, jisikie huko nyumbani na umepata watendaji ambao watafanya kazi na wewe.
Asante sana.
Karibu sana.
Nashukuru sana, nashukuru.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Limo Media, usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare.